Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, siku ya kheri, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, kwani hakika upo wakati katika siku hii ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako na ukaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala hukukubalia mambo yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu, atusamehe makosa yetu, awape shifaa wagonjwa wetu, awarehemu maiti wetu, na sisi asitufishe isipokuwa ameturidhia. Baada ya utangulizi huo, tukiwa tena tupo katika siku ya Ijumaa, leo tutakumbushana kuhusu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayomzungumza kila mtu katika maisha haya ya dunia ana wajibu wa kumsimamia mwenzake, bali sisi kwa bahati mbaya tumejisahau sana na majukumu yetu. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja wenu katika nyinyi huyu ni mchungaji, huyu ni mwenye kulinda, huyu ni mwenye kusimamia, na kila yule mchungaji atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho amekuwa akikilinda au akikichunga. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii ndefu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumbakisha yoyote katika sisi, tutajaribu kuzungumza walau watu wachache ambao wamezungumzwa katika hadithi hii, halafu tujipime sisi kwamba tupo katika nafasi gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii amesema, al-imamu rai wa mas'ulu an raiyati, imamu kiongozi huyu ni msimamizi na atakwenda kuulizwa juu ya wale anaowasimamia. Ama hapa imetumika neno imamu kwa maana ya kiongozi wa kidini, lakini tuchukue katika uongozi ambao tunawaongoza watu, wale wanaokuwa ni maimamu katika misikiti, wale wanaokuwa ni mashehe katika mikoa na wilaya, wale wanaokuwa ni mamufti katika nchi, wale wanaokuwa ni makadhi katika maeneo yao, bali wale wanaokuwa ni viongozi wa serikali za mitaa, ni viongozi kwa maana ya madiwani, ni viongozi kwa maana ya wabunge, ni viongozi kwa maana ya mawaziri, ni viongozi kwa maana ya marais. Hawa ni kiasi gani cha majukumu ambayo wanayabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale wanaowaongoza. Halafu kila mmoja katika hao waliotajika kwamba ni viongozi, au yeye akajifahamu kwamba mimi ni kiongozi, atizame yeye kama kiongozi ana wasimamiaji wale wanaowaongoza. Kuna baadhi ya viongozi ambao tukichukua mfano wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wakati alipokuwa anataka kupewa utawala wa kusimamia kwamba sasa yeye ndo atakuwa ni khalifa msimamizi wa Uislamu, alilia sana, alikataa sana, alikipinga sana kitendo hiki, akajiuliza ya kwamba mimi nitawezaje kusimamia jambo hili. Lakini leo hii katika dunia yetu watu wanatoa pesa, watu wanahonga, watu wanaua, watu wananyang'anya, watu wanapiga wenzao tu kwa sababu ya mtu kutaka yeye awe kiongozi. Yuko tayari kudhulumu, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya lolote, bali mtu huyu amesahau ya kwamba yeye ni mwanadamu mwenye umri mfupi ambao kesho ataondoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuulizwa kwa kile alichokuwa akikiongoza. Aliwatoza kodi kiasi gani? Aliwapa huduma kiasi gani? Aliwasimamia kiasi gani? Alikuwa na huruma nao kiasi gani? Bali aliwaangalia kwa kiwango gani? Sisi tunachokiangalia ni mtu kukaa katika utawala, mtu kukaa katika madaraka, basi yeye akapata maslahi ya tumbo lake kiasi ambacho anakiona ni kingi anachokipata, kumbe ataondoka na atakiacha katika ulimwengu huu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea katika hadithi hii akasema, warajulu ra'in fi ahlihi, Na mwanamume ni kiongozi kwa watu wake wa nyumbani, wa mas'ulu an raiyati, na atakwenda kuulizwa juu ya wale anaowaongoza katika nyumba. Ndugu zangu katika imani, katika watu ambao wamejisahau mno kupita kiasi na majukumu yao ni wanaume. Ukitizama leo katika dunia tulionayo, wanaojua waalimu wa mashule ni wanawake, wanaokwenda kwenye mikutano ya mashule ni wanawake, wanaojua waalimu wa madrasa ni wanawake, wanaokwenda masokoni ni wanawake, wanaojua bei ya sukari na nyama ni wanawake, wanaojua watu wa taa na maji ni wanawake, wanaojua kila jukumu tumewatupia wanawake. Sisi wanaume kazi yetu ni kuingia, kula na kulala. Hatutaki kujua kwamba watoto wetu tunawaleaje, tunawaangaliaje. Tumesahau ya kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuulizwa juu ya wake zetu, juu ya watoto wetu, juu ya ndugu zetu. Na wale ambao wao wanajiona kwamba ni wasimamizi wa familia zao, basi kubwa ambalo wao wanalisimamia ni kuangalia mtoto shule amesomaje, amepasi kiasi gani, ana nafasi kiasi gani, lakini hataki kumtizama mtoto wake kwa njia yoyote kwamba amepatia wala amekosea, mtoto huyu kwamba anachokifanya ni sawa au sio sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mfano katika Qur'ani akitueleza kuhusu Luqman. Kwa hakika Luqman alikuwa ni katika waja wema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupigia mfano kupitia yeye. Luqman alikuwa akimpa usia mwanaye akimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi salata waamur bil ma'ruf wanhaw anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Ewe mwanangu, amrisha mema na kataza mabaya, kwani hakika haya mambo unaoyafanya haya ya kuamrisha mema na kupitia mabaya, haya mambo yataka subra, haya mambo yataka mtu uweke azimio, uone kwamba utakutana na mitikisiko ya aina mbalimbali. Lakini Luqman alikuwa akimwambia mwanawe, Allah anasema wa idh qala Luqmani libni, alipokuwa Luqmani akimwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, alipokuwa anamwedhea yule mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushiriki billahi inna shirki la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, kwani kwa hakika mtu kumshirikisha Allah huko ni kuifanyia dhulma nafsi yake mwenyewe. Tujiulize mimi na wewe, ni lini tulikaa na watoto wetu tukawahusia watoto wetu kuhusu kujiepusha na shirki, tukawahusia watoto wetu kuamrisha mema na kukataza mabaya, tukawahusia watoto wetu kuhusu ibada zao, tukawahusia watoto wetu kuhusu kuacha mambo maovu na kujitenga na mabaya. Pale watoto wanapopotea, sisi tutaona kama kwamba sisi hawa watoto wa siku hizi, watoto wa hivi, kumbe sisi wenyewe kwa mikono yetu tunawapoteza hawa watoto wetu. Lakini ukitizama leo, Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametupa amri ya kwamba muru auladukum bisalati wa hum abnai 7 sinin, waamrisheni watoto wenu katika kuswali hali ya kuwa watoto hao wamefikia umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaihim, na wapigeni watoto wao hao, wa hum abnau ashara, hali ya kuwa watoto hao wamefika katika umri wa miaka 10. Wafarraku bainahum fil madhaji, na watenganisheni watoto hawa wakifikia umri huu wa miaka 10. Ndugu zangu katika imani, sisi tunaona eti mtu anazungumza akasema kwamba kupiga sio malezi. Ni kweli kwamba kupiga sio malezi, lakini hakuna aliyekuwa na huruma kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama alivyotuambia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin. Lakini mpaka akatoa amri kwamba mtoto akifika umri wa miaka 10 na hataki kufanya ibada ya swala mchape. Sasa tujiulize mimi na wewe kama wazazi, kama mababa, ni lini tuliwasimamia watoto wetu katika ibada ya swala? Ni wakati gani tuliona ya kwamba ni lazima watoto wetu waswali? Bali utaingia katika baadhi ya majumba, ikifika alfajiri ukiamka, ukiuliza haswa, mbona watoto hawaamshwi? Hawa watoto waingia shule saa 12, twawaacha acha kidogo. Yani watoto wanaachwa achwa kwa sababu kinachotakiwa na muhimu kwao wawahi shule, wasikose shule, wakasome vizuri shule, lakini ibada kwao si muhimu.
Wengi katika watoto hawasomi madrasa, na hata huko madrasa wanakosoma hawana usimamizi. Mababa na mama pia wengine hawataki kujua lolote, ni kiasi cha kuondoa fujo katika nyumbani. Ndugu zangu katika imani, kwa leo tuishie na watu wawili hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wa sallam amewataja katika hadithi hii, ambao ni viongozi na wanaume juu ya familia zao. Inshallah ikifikia Ijumaa ijayo tutaendelea tuwaone ni kina nani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja katika hadithi hii. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe viongozi bora, tuwe mfano bora, tuwe wenye kuongoza wenzetu kwa ikhlasi, kwa takwa, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kuwadhulumu na kuwanyang'anya na kuwaonea. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wanaume bora, tuwe mababa bora, wenye kusimamia familia zetu, wenye kusimamia watoto wetu, wenye kusimamia wake zetu na madada zetu na watu wetu wa nyumbani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.